Jambo na karibu mpenzi mtazamaji wa ASOV TV. Leo tuko Odiodi mtaani pamoja na mtangazaji wako Luciana Abema, na leo ASOV TV inatembelea Atelier de Couture ambayo kuko vijana ambao wanafanya kazi ya mikono ama ya kushona, na tutaenda kuongea nao ili tupate kujua kazi ya mikono inaendelea vipi na inawasaidia nini juu kuko bajene ba mingi biko chini, na tunaweza penda tujue ili wakamate vijana wenzao kushona wanahitaji nini. Sasa leo ASOV TV naamua kukutanana na wafanyakazi wa hii atelier ambayo iko nyuma yetu. Kwenye pitapita zangu ndio ninakutanana na hii atelier. Jambo, unaitwa nani?
Jambo sana. Naitwa ADP Aiza Amani Dunia Pierre.
Okay, na mimi ni Luciana Abema na tuko kwenye ASOV TV. Najua wanakufuatilia. Tulikiangalia nyie vijana wenyewe mko nafaa kazi ya mikono ama kushona, tuyue mnatumika hapa kwenu
So kazi ya mikono hapa tunaitumika kama kawaida, tunaanza asubuhi, tunafunga jioni ya 17h na tunaitumika kadiri na vile gisi tunaweza. Na kwa kazi ambayo tunaweza tukaweza na hatuwezi tukaweza. Ila kazi yote hapa tunatumika, nguo za wanawake, za wanaume tunazifanya.
na mnatumika na watu ba aye, mnafundisha ama aye?
Si hapa kwetu tunafundisha, tuko kabisa, tuko tayari kwa kupokea mwanafunzi wowote ambaye tukafundisha.
Maana mwenye anapenda kujifunza kazi ya mikono ana mlango iko wazi kwake.
Ndiyo, mwenye anapenda kujifunza kazi ya mikono kama hii tuko nayo hapa. Sio kila kazi ya mikono, hii tu ya kushona, milango iko wazi juu yake, karibu sana kwake.
Ah, sawa kaka, niliona pale kumulango kuko bikwembe wenye mnauzishaka. Kama kuko kilia mwenye anataka kia kushonesha nguo, manake mnapendelea zaidi ya wauzie ndio ashoneshe ama ai.
Hapana, sio mpaka aje atuuzie. Ile tu ni biashara tunatia pale juu ya kuvutia. Unajua ukifungula kazi inapaswa kuwa na mavutio fulani fulani. Tunafungula ile kazi pale na tunatia ile manguo ni ya bosi wetu, akatupatia, tuko tunamuuzishia. Kama mtu akipenda kuuza hapa, mtu anaweza kauza na anaenda shonesha fasi nyingine. Anauza tunashona hapa hapa, na wala anaweza kaleta nguo yake na tunaishona hapa, haina tatizo kabisa.
Na mnatumikisha mashine za aina gani?
Hapa tunakisha mashine za aina tofauti. Sasa unaziona hapa kwa mashine ya kawaida, hii ni brother na kuko singeli na kuko mashine za kura zile, kuko ya double na kuko hapa hivi ya bordere na ile pale ya surfilage. Donc mashine zote tunazitumikisha huko hivi.
Unasema mnatumikisha mashine osi za kura, zile za kura zinafanya kazi vizuri juu sio kama mko na moto hapa na inafikaka.
Bon, zile zinafanya kazi vizuri, na kama hakuna moto tuko na groupe pale vile inatusaidia, tunawasha na tunatumika na vyote viko sawa kabisa.
Manake unaweza ambia ba jene wenzako aye wenye kujua kuko ba jene ba mingi wenye biko nje na wapenzi kufaa kazi, japokuwa kazi ya mikono najua inasaidia, unaweza waambia aye.
Na naweza nikawashauri bajifunze kazi ya mikono, kwa sababu kazi ya mikono ni kazi ambayo inajenga mtu. Kote kwa mtu anaenda anapasha ishi kama anajua ile kazi yake ya mikono. Sio tu mpaka ya kushona, ziko mingi kazi za mikono. Anaweza akakuwa hata fundi engineer, kazi ziko mingi. Naweza nikamshauri ajifunze pote kwenye iko, ajifunze na kuiga mfano wa vijana wenzake. Kama sisi tunatuona huko hivi, hamna mzee, ni wa vijana tu. Ndio tuko, naweza nikamwomba naye yoyote yule ajifunze kazi ya mikono, itamsaidia sana.
Na humu mwenu mtaweza kuwa mko bangapi kwa saa hii, mko natumika na watu ngapi?
Umu benye tunatumika umu, tunatumika watu tano. Benye bako punctuel, kuko wanaume watatu benye tuko njo batailleur principal njo ba maître bako umu, na kuko basere yetu wawili benye kwa bako najifunza kazi.
Na mtu mwingine akitaka kuongezeka mtampatia nafasi?
Tunampatia nafasi bila shaka kabisa, karibu sana kwake.
Ah, sawa, merci kaka. Hivi na tuko na ba mama yetu wenye biko nje, ba mama Asove, bakitaka kufungula atelier kama na hii.
Bo, kwa kosti ambayo kinaweza kwa kosti zaidi, kwa sababu hauwezi ukafungua atelier haujakuwa na mashine, hauwezi ukafungua atelier na kwa kufungua atelier uwe na mashine. Kuko vitu vitatu zaidi vinakuwa vinahitajika mwa atelier. Hakuwezi kosa pass fer à repasser. Juu hauwezi kata nguo kama una ile fer à repasser.
Ndio.
Unaweza uko obligé kuwa na mètre riba juu upime mtu yule mtu yuko mwa hivi na hivi ndio utakata nguo yake. Ukuwe na sizo, meza, ndio vile vitu vya kabambi sana. Juu ukishakuwa na sizo, meza, ile pasi yako, donc pale deja ushakuwa na mashine pembeni. Donc ndio inahitajika zaidi.
Na pasi za ndio mzenyewe mnatumikisha ni za kura au za makala?
Tuko na pasi ya kura na tuko na pasi ya kawaida yetu ya asili ile iko pale, na ya kura iko pale vile hasa kwa kura ndio maana tunatumikisha ya kura
Maana kama hakuna kura ile ya makala inabasaidia directement.
inatusaidia. Ndio. Ndio.
Sawa kaka, na Unasema hapa kwenu milango iko wazi kwa wote mwenyewe anapenda kujifunza hii kazi ya mikono, anakuya tu kujifunzia hapa. Na maître wenu mwenyewe anawasimamia hapa haiko njo nasema.
Mwenye haiko hapa ni bosi wetu.
Naye anashona.
Bosi wetu yeye ashoni. Ashoni.
Na hii atelier ishafaa hapa siku ngapi ama
Bo atelier yetu hapa inakuwa na 3 semaines hivi.
maana njo angali nafungula hii atelier.
Njoo angali nafungula atelier yake, ndio inakuwa na 3 semaines déjà depuis afungule, depuis tufungule milango tuseme tuanze kazi hapa.
Ngoja nione kidogo ma mashine zenye mnatumikisha.
Ndio hapo.
Hii njo mashine gani sasa?
Hiyo mashine kwa hapa juu ya hii inasaidia kupiga bordere, tia piga plaque, cornel inatusaidia. Hii hapa ni surfilage. Nayo ni ya kura vile vile, hii hapa surfilage. Hii nayo inatumika kwa surfilage, inatumika kwa double prise. Ndio mashine tatu za kura zetu tuko nazo huko.
Maana hapa kwenu kila modele nashona hapa hapa kwenu.
Ndio kila modeli hapa sisi tunaitumika, iwe ya wa mama, wa vijana, wa baba tunatumika. Tofauti tu na taxi nikwambia veste ndio hatutumiki, lakini vingine vyote tunatumika.
Maana veste ndio amuyakuwa na mwenye ana iko specialiste mu kushona maveste.
Specialist veste hatuyakuwa naye kabisa, lakini vingine vyote tunavifanya.
Naweza ona modele moya hapa.
Ndio ziko pale, unaweza ziangalia.
Ba mama Asov, mnaona atelier za kwetu.
Hapo nyingine bado nipatie kwanza ile pale. Ile ni ile.
Hata uko mbali ukipenda modele ya hivi fikia tu kwa hii atelier, watakushonea kisi unataka na utabeba nguo yako.
Ni zile pale.
Mama Jane, unaona na wewe uko unanifuata na utapenda modele za hivi.
Ni zile pale za wamama.
Modele za kisasa. Ba mama Asov Sweden. Sawa kaka, merci sana, nashukuru kwa kunipokea. Nashukuru kwa kusikia maoni yenu, na kwa mwisho ungesema nini kwa wenzako wenye banataka nabo kukia jifunza hapa nani kazi ya kushona
Bo, kwa kifupi sasa nilisema tunawakaribisha sana, wakaribie sana kwa atelier yetu. Tunapokea kila mtu yule mwenye kuwa na besoin ya kujifunza kazi.
na mafunzo kulipa?
Bo, mafunzo kulipa ni kawaida na ni vitu ya kuongea. Ilikuwa vitu ya kuuana hapana, juu wengo wanadamu wawili ni kuelewana tu.
Sasa hii kazi inawasaidia, inaendesha maisha, inawasaidia kingambo ya kiupato.
Bo, ng'ambo ya kiupato tunashukuru na ile riziki kidogo kidogo yenye Mungu anatujalia. Hata taka tupate vya mingi wakati hatuyafikia mwa ile uwezo. Tunatumika ile kidogo kidogo, sasa tunaona manguo, tunashona ile kidogo, sasa basi sana kitu tunaelewana akilia. Kwa kilio unaweza mwambia ewa ningo yako nitaishonea mwa bei utasijui kwa example $10, sijui $20. Na nakwambia mimi kupata ile makuta ni shida sana.
Ndio.
Na unajikuta ile nguo unaifanya na kazi ya mingi. Sasa ile moya pale vile iko na kazi mingi. Nimesema utakiambia kilia no, mimi napenda nipatie kwa nguo yako $20. Atakwambia ziko mingi sana. Na ile sasa inatumaki inatukosti sana. Inatukosti vraiment.
Wewe hii kazi ulianza jifundisha depuis wakati gani?
Mimi hii kazi nakuwa na 4 ans niko mwa hii kazi. Mtu akijifunza mwa atelier make bila problem, akikawia akawie kwa kujifunza, anaweza basi mwezi mmoja na anashajua kazi.
Mwezi moya tu.
Ndio.
Tunasikia wengine oh 6 mois, oh 3 mois fanya hivi.
No, ile simu unaanza kwanza kukae. Mwa ile simu tunaanza tunagabula.
Ndio.
Uko na presque kitu kia 3 à 4 mois ni kae uko nasoma banakufundi baka kufundisha ndio na banakuonesha sasa.
Ndio.
Wewe kuta vile balikuwa walikufundisha kule bako banatrace ni kukae. Kufika hapa wewe pour que ubikate na kwa hesabu ya mrefu. Juu hii kazi yetu ndio ni kazi ya naomba kalikile ya mingi, hesabu za mingi.
Ndio.
Juu ukikata nguo watu mubaya hapa ndio Mungu anaharibikiaga hapa.
Maana we kivyako unapendekeza paki mtu aende soma au waanze mfundisha kwa yeye mwe banamfundisha directement hapa hivi gisi kumeza gisi ya kukata, juu unaweza yua pale ku tableau balifaa hivi na chaki balifaa hivi, lakini huku vinakushinda.
Au mwe anafundishwa kumeza. Kumeza ndio. Alifanza ya kushinda. Na deplisi kule utajikuta mwele simwa mashine ni moja wala mbili, mwele mashine mbili mko watu 10.
Ndio.
Kila mtu anapenda apite kwa ile mashine. Sasa inalomba ni nguvu sana.
Na unaweza ndio unaweza pata ile chance ya kupita kwa mashine, utajua pedale, unajua nini me kukata. Kule batufundisha kukata zaidi sana. Hapana, batufundisha kibibi, wanaweza kufundisha tu kama ni nguo moya, modele moya, vingine vyote wanakupatia sasa wewe uanze jiongeza na kujibeba. Porque mu atelier utakuwa unauliza pale pale, mko pale pale. Hapa ulikata, banakuonesha na sasa Mungu anaona virudilia, unafika unaviona. Ndio.
Merci, merci.
Ndio.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia leo tutakutana. Asante mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia leo tunakutana na atelier fulani, na sasa tunafika mwisho. Kama mlivyosikia kaka anaeleza mengi kuhusu atelier de couture ama kazi ya mikono, kazi ya kushona, na anaambia vijana wenzao wajifunze kazi ya kushona, na inawasaidia kwa kuendesha maisha polepole, na inapunguza hata ile kuzerera zerera mtaani bila kazi yoyote, na jioni inafika hauna kitu kia kufaa, haujitegemee kukitu, lakini anaita vijana wenzake wakuye wajifunze kazi, kazi inasaidia kweli. Na siku ya leo tunafika mwisho wa kipindi chetu kia Hodi Hodi Mitaani. Ulikuwa nami Luciana Abema. Kwaheri kwa kuonana, na usikose kucomment ama kusubscribe channel yetu ya ASOV TV. Asante sana Mama Jane Masimango, asante sana ba mama Asove, asante sana wa mama Asove wote wa Sweden, DRC, Tanzania, Burundi na popote mulipo. Tukutane tena kwenye kipindi kingine ijayo.